Mawe. Salamu alaikum. Poleni sana. I think there is nothing to talk.
Isiolo tutakuja kupanga. Your Excellency, Isiolo tutakuja kupanga. Nammataan duuduu kulaa montaati. Nammataan duuduu kulaa montaati dhumnee baankina harkaan agarsiisa, harkaan agarsiisa.
Niko hapa na
Isiolo! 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 Your Excellency, karibu sana Isiolo. Sisi kama watu wa Isiolo, unaona venye tumekukaribisha, tuko na furaha kwa sababu tangu asubuhi umetupea maendeleo juu ya maendeleo nyingine. Your Excellency, ukiona hii crowd ni vijana tupu, na hawa vijana hawana makazi, lakini ile kitu leo umefanya hapa ya kuleta aggregation park hapa itaweza kupea hawa vijana ajira waweze wajisaidie. Your Excellency, pia umefungua slaughterhouse pale ile ambayo italeta ajira mingi kwa hii vijana. Vijana tuko na president, tuko na yeye, tuonyeshe kwa jina. Asanteni sana.
Niko hapa na Aden Duale, waziri wetu.
Wow. Watu wa Isiolo, assalamu alaikum. Bulti naga. Nageni badada. Mko salama? Sasa ngojeni. Bas. Bas, wacha niwaambie vijana maneno moja. Rais akiwa Wajir aliweka sahihi ya kusema kijana wa Isiolo, kijana wa Kiambu na Northern Kenya wote watapewa ID bila vetting. Na mimi namwambia county commissioner wetu hapa Isiolo, kuanzia jana hakuna kijana Msomali na Mborana na Mrendile na Mturkana na Msamburu ataulizwa maswali ya akitaka kipande. Miaka 60. Nyinyi mnampenda rais? Mnampenda rais? Wangapi wanasema ni watu wa rais? Asanteni sana.
Haya.